Kwa tuzo ya kuwa mfungaji bora wa haya mashindano, mchezaji bora wa haya mashindano, pengine unajisikiaje?
Kwangu najisikia hii ni kila mchezaji naamini angeipata angejisikia vizuri, kwa sababu labda ndo kimojawapo cha chachu ambayo mafanikio yako yale yani sijui nizungumziaje, lakini malengo yangu makubwa ilikuwa kuchukua ubingwa kwamba kwa mara ya tatu, yani ndio ilikuwa kwangu mimi ilikuwa kubwa, lakini imeshindikana. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia labda mwakani tutakuwa mabingwa sisi.
Hii ni tuzo yako ya ngapi?
Kwangu mimi CECAFA ya tatu.
Una kipi cha kuambia Watanzania ambao walikuwa wanawasupport kwenye mchezo huu wa fainali?
Kwanza nawashukuru Watanzania kwa kujitokeza, kwa sababu mashindano yamefanyika kwetu na wamejitokeza kwa wingi sana. Mimi nawashukuru sana kwa kujitokeza. Pia naamini ilikuwa labda kusudio lao kuchukua ubingwa sisi, lakini naamini haikuwa bahati kwetu sisi. Naamini tutajipanga, watusamehe tena, watusamehe sana. Labda makusudio yetu tulikuwa kuchukua ubingwa, lakini haijawa kwetu, kwa hiyo tumepoteza.
Asante sana.
Mwanahamisi, kwanza pongezi kwa kuwa mchezaji bora.
Ladies and gentlemen, asanteni kwa mashabiki wote mliojitokeza katika uwanja huu.
Lakini nadhani mchezo wa leo ugumu ulikuwa wapi zaidi?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu mchezo unapokuwa mgumu unapocheza hususan uko nyumbani, tension ya mashabiki, mashabiki wanahitaji matokeo, alafu kwa nyinyi labda kwa sisi kama Tanzania huu ndio ulikuwa ubingwa wetu wa mara ya tatu tuchukue.
Tunaomba muendelee na moyo huu wa kushabikia timu zetu za taifa. Asanteni sana waandalizi, kampeni yenu murua kwa timu za taifa, tunawaomba msichoke.
Kwa hiyo ni moja wapo ilikuwa ngumu zaidi kwetu sisi. Kwa hiyo mimi naamini kupoteza mechi hii, mimi naamini imetuwekea mwanga kuja kufanya vizuri baadaye.
Nawatakia safari njema mashabiki wote mnaorejea nyumbani mwenu na wale ambao
Mashabiki ambao wamejitokeza leo uwanjani.
Nawashukuru mashabiki kwa sababu sio mara yao ya kwanza.
mnaendelea na shughuli, kazi njema.
Wanatusupport yani tena sana zaidi ya sana.
Asanteni sana, mmekuwa sehemu muhimu ya mashindano haya.
Wana moyo, wanajitokeza, wanatoa pesa zao, wengine wanatoka mbali.
Mungu awabariki.
Mimi nawapongeza na pia natoa yani watusamee kwa sababu ilikuwa kusudio letu kuchukua ubingwa.
Kutoa penalty nyepesi sana ambayo hailingani na mchezo wa fainali. Kwa hiyo kutokea pale ndio anguko la Tanzania lilipotokea, lakini niseme yote kwa yote, hatuwezi kukaa tukalalamikia maamuzi. Tunachoangalia ni kiwango bora cha timu yetu. Ni timu ambayo ilistahili kuwa bingwa, lakini kwa bahati mbaya haikuwa bingwa. Kwa hiyo Watanzania wote pamoja na wadau wote wa mpira wasife moyo, na ningependa kusema wajivunie performance nzuri ya timu yao. Tuangalie mashindano ya Afrika ambayo yako mbele yetu, na naamini kasoro chache sana ambazo zimejitokeza tunakwenda kuzirekebisha na tutarudi tukiwa vizuri kabisa.
Mwalimu, haujachukua tuzo, hatujakuona ukichukua medali na mwalimu Said Shida ilikuwa ni nini zaidi?
Hakuna shida, lakini mimi kama mkubwa tuzo zile ziko na watu 25 tu. Kwa hiyo nimetoa nafasi kwa mtu mwingine kwenye benchi langu aende akapokea hiyo tuzo. Sio kwamba sikuenda kwa sababu nimekasirika ama la. Mmoja kati ya watu ambao hawana huzuni kwa performance ya timu yake ni mimi, kwamba naridhishwa na kiwango cha timu yangu, naridhishwa timu yangu perform, na nimesema wazi kabisa ni fainali nzuri iliyokuwa na mwamuzi mbaya. Kwa hiyo mwamuzi ndio alipelekea anguko la timu yangu katika mechi ya leo. Narudia kusema penalty mbili ambazo Mwanahamisi alichezewa pale zilikuwa ni penalty, lakini amekataa penalty nzuri, amekuja kubali penalty nyepesi na akaamua matokeo ya mchezo. Kwa hiyo kufikia hapo niseme hivyo ndivyo imekuwa, tuangalie mbele.
Mwalimu, inaweza kuwa sababu kubwa ni ubadilishaji wa kikosi. Unakaa kikosi chako kilichoanza leo kuna mabadiliko makubwa sana. Si sababu ya wewe kushindwa kuhimili mchezo wa leo?
No, no, no. Nitajie sehemu moja ambayo Tanzania ilizidiwa. Timu haikuzidiwa, timu iliperform kama inavyoperform siku zote. Hakuna shida ya kuchange kikosi. Nilifikiri unamsifia kwamba tuna kikosi kipana, kwamba wamekuja watu leo ameingia Foe, nini makosa yake? Ameingia Enekea, nini makosa yake? Sio. Goli la pili imetoka na goalkeeper ameumia mguu, ameshindwa kupata mpira mwepesi kabisa. It's not a defense, sio?